بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Ramadhan mwaka 1447, tuendelea kusoma ayatu siyam katika kitabu al-Ilmam bi ba'dhi ayat al-ahkam لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tuendelea kusoma fawaid alizoziorodhesha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akiwa azungumzia aya ya 187 ya Surat al-Baqara, uhilla lakum laylata as-siyami ar-rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Al-aya. Tulisoma faida tano na insha Allah taala tutajaribia leo kumalizia zilizobakia katika fawaid alizozitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah chini ya kutafsiri hii aya. Faida ya sita, jawazul akli washurbi waljima'i lis-saimi hatta yatabayyana al-fajr. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya sema, wakulu washrabu, leni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Kwa hii ni ruhusa na kuwa yajuzu kula na kunywa, kadhalika yajuzu tendo la ndoa kwa yule anayefunga katika muda wa usiku. Muda wa usiku yajuzu haya mambo yote wakati wa usiku mpaka itakapombainikia kupambauka kwa alfajiri. Inapoingia alfajiri, basi khalas, vitu hivi vitakuwa ni haramu kwake yeye, kwa sababu tayari ashaingia kwenye ibada ya saum. وقد دلت السنة على العمل بأذان المؤذن إذا كان ثقة عارفا بالوقت وأذن بعد تبين الفجر. Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni dalili ya kuwa mwenye kuadhini hufuatiliwa katika hili, bimaana ikiadhini ile adhana ya pili, basi usiendelee kula na kunywa. Lakini ikiwa yule mwenye kuadhini ni mwaminifu, ni mtu anayeaminika, anayejua wakati, na akaadhini baada ya kupambauka kwa alfajiri. Sababu wako hata sasa hivi kuna watu baadhi ya misikiti utasikia adhini pengine dakika 10 kabla ya kufikia wakati. Hapa hapa kwetu wasikia adhana mapema sana. Na sasa hivi saa ngapi ingia alfajr sadiq? Na robo. Ndio nafahamu na robo. Sasa kuna baadhi yao wadhini saa 11 kamili au na dakika 5, na bado kuna mpaka na robo. Kwa una ruhusa ya kula na kunywa mpaka saa 11 takriban na robo pale ndio uache kula na kunywa. Kwa hivyo anayefuatwa ni yule mwenye kuadhini awe mwaminifu. Pia kadhalika chungeni na wako wengine aadhini na dakika 35 pia jamaa piga msosi we mpaka saa 11 dakika 35. Sadala jamaa du ndio kuadhiniwa. Yani hapa kwa kimio swala wengine ndio adhini. Makosa, mwalisha watu na alfajiri ishaingia. Mtu adhini kuchelewa sana. Hiyo kuchelewa sana. Yani tuseme ukiadhini na dakika 35, hebu ki hapa ada ilivyoeleweka ni kuwa baada ya robo saa dakika 20 ndio watu waswali, sio? Hawe adhini na 35, subiri robo saa dakika 20 kisha kimuswali, itakuwa saa ngapi? Kwa 12 baada dakika 5, sio? Alafu uswali swala ndefu kama hapa, swali safha 3 alafu 2 alfajiri. So ukimaliza uswali dhuha wewe. Ukishamaliza wasubiri kidogo, baada ya adhkar zako tu za baada ya swala, wasimama uswali shuruq, itakuwa ishafika wakati wa shuruq. Sio kuchelewa sana hii. Kwa usimuamini yule anayefanya mapema wala yule anayechelewa sana. Hao wote wawili toa hao. Baki na yule ambaye mwaminifu, aaminiwa katika wakati wa kuadhini alfajiri, hachezei watu na wakati. Usicheze na wakati wa ibada, sababu adhana ya alfajiri ya pili yafungamana na ibada mbili adhimu sana, ibada ya saum na ibada ya swala. Akina mama nyumbani wakisikia adhana ile ya pili wafanya nini? Waswali. Sababu wakati wa salatu alfajiri. Na anayefunga ndio yuanza kuacha vile vinavyofuturisha wakati huo. Kwa huwezi kumfungisha mtu saa 11 ushaanza kumfungisha, pengine labda na kitu bado yataka kutumia dawa, yataka kula, yataka kunwa. Wewe wamharamishia mtu kula na kunwa na wakati bado bwana, haijuzu hivi. Au ukamcheleweshea we mpaka ikafika na kupita dakika 20 ya ule wakati, kisha ndio waadhini, wamwacha mtu yuala yuanwa katika wakati ambao tayari somo ishaanza, pia makosa. Kwa hiyo wenye kuadhini wajue kuwa ni amana katika shingo zao kuadhini kwa wakati. Uchunge sana, na haswa katika mwezi wa Ramadhani. So, mwezi wa Ramadhani watu wafuatiliza. Kadhalika adhani. Na hili ndio la shangaza, kuna baadhi ya watu wasema ile na robo pia bado, kwa sababu ukiangalia na macho huwezi kuangalia mjini na macho ukaiona alfajiri. Mjini kuna mataa, kuna nini, utaona wapi? Mpaka upate mahali nje kabisa ya mji ndio utakapoona alfajiri yaingia wakati gani, magharibi yaingia wakati gani. Lakini hapa kiukweli watu wafanyia kazi ghalabat dhann, kwa sababu watu washaangalia, washajua ule wakati, wakaweka ule wakati, na kiukweli ule wakati uko sawa, ukafuata ule wakati ambao uko karibu zaidi na usawa. Ama kusema kuwa naangalia hivi bado bado bado, na wewe uko ndani ya mji na kuna mataa, utakuwa fanya makosa. Wallahu musta'an. Kwa hili pia jamani, watu waliangalie, walirekebishe, waangalie makini, isije wakawalisha watu mchana au isije wakawafungisha watu kabla ya wakati. Yote mbili makosa. Kwa hivyo atafuatiliwa yule mwenye kuadhini ikiwa ni mwaminifu, achunga ule wakati, huyo atafuatiliwa. Kadhalika katika fawaid, annahu law akala shakkan fi tulu'i al-fajri. Kwa mfano mtu amekula alfajiri ishapambauka au bado, mimi nafikiria bado, wacha nile. Akala na yuko mahali hawezi kusikia adhana au hawezi kujua wakati, kwa mfano, yani bimaana mtu aweza kuuliza sasa hii kwani hana saa? Tuseme imetokea hali kama hii, kwa akawa anashaka kuwa je, alfajiri ishaingia au la. Ukiwa na shaka kwa alfajiri ishaingia au la, bado una nafasi ya kula mpaka uwe na yakini kuwa alfajiri imeingia. Umeeleweka sijui? Kwa sababu wewe una yakini kuwa uko kwenye usiku, na yakini huwezi kuiondoa. Kwa nini? Kwa shaka. Alyaqinu la yuzalu bishak. Tumfahamiana sijui? Kwa hiyo wewe una yakini kwa sasa ni usiku, lakini alfajiri una shaka nayo ishafika ama bado, bado waweza kula na kunywa. Sasa baada ya kula ikakubainikia, kumbe alfajiri ishaingia. Sasa hukumu yake ni nini hapa? Sheikh asema annahu law akala shakkan fi tulu'i alfajr fatabayyana annahu ba'da tulu'ihi, kisha ikambainikia kumbe ni baada ya kuwa alfajiri ishapambauka, fala qadaa alayhi, huyu hata kidhi ile siku, bali somo yake ni sahihi. Lianna aklahu ma'dhunun fihi wa lianna al-asla baqa al-layl, asli ni kubakia kwa usiku, sababu alikuwa katika usiku. Kwa hiyo huyu amepewa idhni ya kula na kunywa mpaka itakapombainikia, hatta yatabayana, fakulu washrabu hatta yatabayana lakum, mpaka ikubainikie, si hatta tashuk, mpaka ikubainikie kwa alfajiri imeingia, basi hapo ujizuia kula na kunywa.
Hili ni jambo muhimu pia lieleweke. Katika faida nzuri aliyotaja hapa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, jawazu siyami wal insanu junubun, yajuzu kwa mtu kuanza kufunga hata akiwa katika hali ya janaba. Nini maana yake? Ikiwa tumeruhusiwa kula na kunywa na kitendo cha ndoa mpaka alfajiri ipambauke, kumaanisha kuwa yule mtu aweza kufanya kile kitendo cha ndoa katika sehemu ya mwisho ya usiku, kisha ikamuingilia alfajiri akiwa katika hali ya nini? Ya janaba. Je, hii yaathiri somo yake? La, somo yake sahihi. Na hili lilikuwa likimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipambaukiwa na alfajiri akiwa katika hali ya janaba, kisha iwaoga na iendelea na somo yake. Kwa hiyo haidhuru chochote, somo yako sahihi tu, usifanye kile kitendo cha ndoa baada ya kuingia kwa alfajiri, hapo itakuwa makosa. Na wala usifanye hila ya aina yoyote. Kuna moja kali sana, namsikia mmoja azungumza sema, basi ikiwa mtu anzidiwa atakufanya tendo la ndoa ya nini alipe kile kibaba, atalipa ya kwa mfano aachilie mtumwa huru, hana, afunge miezi miwili, hawezi, atalisha maskini 60. Kwa nini uingie huko? Wewe mwanzo kula, kisha ukishakula ndio ufanye kile kitendo. Mwajua kama watu wazungumza hivyo? Yani wewe wafikiria waweza kumchezea sheria Allah subhanahu wa ta'ala, kufanyia hila Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya akhi, subhanallah. Watu wengine sijui wafikiria vipi. Usomwambia yule mtu usikaribie hicho kitendo, tilka hududullahi fala taqrabuha. Wewe mwambie hivyo, mwambie wewe kula utakuwa mfanya dhambi kuwa umekula mchana wa Ramadhani, lakini hata ukifanya kile kitendo, nani aliyekwambia ukila kwa kukusudia mchana wa Ramadhani waruhusiwa kufanya kitendo cha ndoa? Aliyekwambia hivyo nani? Kule kula kama vile hakuruhusiwi, kadhalika kile kitendo hakiruhusiwi. Vyote hivi ni haramu, bali na hiki kitendo cha ndoa ni kikubwa zaidi uharamu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana kikaekewa hii hali mnayojua, kukaekewa hizi kafarat kwa kufanya tahayul katika sheria ya Allah ili lionekane lile jambo kama lafaa na hali ya kuwa ni la haramu, ni kubaya zaidi kuliko lau kama mtu angefanya moja kwa moja akajua ni haramu tu. Afadhali yule anayefanya moja kwa moja, pamoja na kuwa yuko kwenye maasi, lakini hawezi kukisiwa na uwe anayefanya nini hila. Nyote mwajua Banu Israil walipokatazwa kufanya kazi siku ya Jumamosi, wakawa waweka mitego ya samaki siku ya Ijumaa, kisha waja kuchukua samaki wao siku ya Jumapili, sababu Jumamosi ndio samaki huja. Siku nyingine za kawaida wale samaki nadra kuwapata. Kwa hiyo wakaweka mitego Jumaa, kisha wakaenda wakalala. Jumamosi hatufanyi kazi sisi, kumbe wameweka nyavu kule. Wale samaki wakija waingia kwenye ile mitego. Kisha siku ya Jumapili ndio waenda kuchukua wale samaki, wachezea shere sheria ya Allah. Allah sema qulna lahum kunu qiradatan khasiin. Allah akawageuza matumbiri kwa hii hila walikuwa wakichezea sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kumchezea sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio leo umeona hizi benki zinazojiita kuwa ni benki za Kiislamu, kuwa wao miamala yao ya Kiislamu, ukitizama yote hila tu ndani, wafanya hila na kuchezea sheria ya Allah. Riba ikaitwa ni faida, sijui nini, majina yakaitwa ajabu ajabu, akaita majina hivi ili wewe ukienda pale uonekana kwamba wafanya halali, kumbe wafanya haramu. Mwisho wa kwisha waja kujikuta walipa vile, bali walipa zaidi kuliko yule anayekwenda kuchukua mkopo wa riba moja kwa moja. Wewe walipa zaidi. Kuna mmoja baada ya kukamatwa kihoja kuwa ni riba iko wazi, mwisho asema si afadhali ukale nguruwe aliyechinjwa na Ali kuliko ukale nguruwe amechinjwa sijui na nani. Si wote nguruwe tu. Na huyo Ali amtakia nini nguruwe amtinde? Amtakia nini? Anza wapi? Watu wachezee sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu mapato mashekhe fulani mwaitwa hivi, wewe njoo hapa, una shahada gani? Na magister. Na wewe una shahada gani? Na doktora. Anjoni hapa Sheria board. Kwa sababu watu hawaamini Waislamu maskini, mwekwa kwenye sheria board pale, kisha mwekwa lecture mbili tatu mwazitoa pale, mwawahadaa Waislamu waingia kwenye mariba.
Na mwajua kuwa ni riba, lakini mwachezea sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wailun lahum min rabbi, subhanallah. Utakwenda kujibu nini nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna shekhe mmoja huko nyuma alikuwa akihimiza watu wachukue mikopo, kisha akakosana nao mkaraba. Unajua ile mkaraba ndio aleta kazi yule. Huwa washasikizana wao, sijui wasikizana vipi, yani kidogo wapatapata kitu wale mashehe, si bure. Usifikirie majina yao tumia bure bure, a huwa wajua na wenyewe, mimi sijui, lakini mimi naamini kuwa haiwezekani. Hakuna kazi ya bure hapa, mambo ya bure bure hakuna. Jina lake likishatumika pale, wana namna wafaidika. Sasa yasema mimi sifaidiki chochote. Sasa waingia kwa nini kwenye dhambi bure na ufaidiki chochote? Ufaidiki chochote, uenda kubeba dhambi tu, sio uenda kubeba dhambi kisha enda zako. Kuna faida za kidunia fulani wazipata. Sasa alivyokosana na ile benki ametoka, asema wale miamala yao haramu. Si juzi ulikuwa hapo ukihimiza watu kusema halali. Haya yashafanyika huko nyuma. Jamani, hila katika sheria ya Allah ni kitu cha hatari sana, hatari sana. Nasema afadhali yule anayekula riba wazi wazi, yuwajua riba pengine akatubia. Kuna huyu afanya hila, yuifanya kama sura yake ni halali. Sasa mfano wao ndio huyo, atakufanya kitendo cha ndoa katika mchana Ramadhani, aambiwa wewe usijali, wewe kula mwanzo, kwa tafuta mkate wa sinia yuupige mwanzo, kisha yuenda kufanya shughuli zake. Hii haramu yake ni kubwa zaidi, ayadhan billah. Kwa hivyo watu wachunge hizo hila. Turudi hapa, anna siyama yantahi bighurubi shams وقد دلت السنة على استحباب المبادرة بالفطور. صوم mwisho wake ni kutua kwa jua. Jua likishatua khalas, wewe ushafungua. Na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kupendekeza watu kufanya haraka pindi jua linapotua, watu wafuturu, wasichelewe. Ndivyo walivyokuwa wakifanya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo masahaba walivyokuwa wakifanya. Na hii hapa nitaiweka mwisho inshallah, nitawatajia hadith zinazoeleza hiyo. Wacha tumalize kutaja hizi fawaid. Faida inayofuata, anna al-akla wash-shurba wal-jimaa min mufattirati as-saimi. Kula, kunywa, kitendo cha ndoa, vyote hivi ni katika vinavyofuturisha. Bimaana mtu akifanya chochote katika hivi hana saumu. Waqad dallat as-sunnatu ala wujudi mufattiratin ukhra. Na ukirudi katika sunna viko vitu vingine vinavyofuturisha mbali na kula na kunywa na kitendo cha ndoa, kuna vingine vinavyoingia katika hukumu ya vitu hivi pia vihesabika vyafuturisha. Ndio hapa wanaoviona zungumzia ahkam zinazofungamana sindano aina fulani nini, yote haya yaja chini ya hivi vitu. Lakini msingi wa vinavyofuturisha ni vitu vitatu: al-akl washurb waljimaa. Hivi ndio msingi wa vile vinavyofuturisha, kisha vingine hufuata. Kadhalika annahu yanbaghi liman tamatta'a biljima'i an la yulhiyahu dhalika an talabi at-ta'at wal awlad as-salihin. Yampasa yule anayestarehe na tendo la ndoa, basi hilo lisimshughulishe yeye kutokamana na kutia nia ya kuwa ni taa, na kadhalika kutafuta watoto wema, kutafuta watoto wema wakati afanya kile kitendo, kwa sababu atalipwa kulingana na nia yake. Kila nia zikiwa nyingi zaidi, basi na yeye apata ajira zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapo tutakuwa tumemalizia kuzungumzia aya zinazofungamana na saumu. Kesho insha Allah taala nitawaeleza tutaanza kusoma nini biidhnillah. Lakini kabla ya kufunga, napendelea nitaje baadhi ya hadith zinazotuhimiza sisi katika kufanya upesi kwenye kufuturu wakati tu tunapohakikisha kuwa jua limetua. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika Riyadh as-Salihin ameweka mlango alipokuwa katika kitabu al-Fadhaili, alipokuwa azungumzia saum, akaweka mlango babu fadli ta'jili al-fitri. Mlango huu akazungumzia fadla ya mtu kufanya haraka kufuturu, wama yuftiru alayhi wama yaquluhu ba'da al-iftar, na kile anachofuturia Na aseme nini baada ya kufuturu. Chini ya huu mlango akataja baadhi ya ahadithi zinazotuhimiza sisi kufanya haraka, kufanya upesi katika jambo la kufuturu wakati ambapo mtu atahakikisha kuwa lile jua lishafanya nini, lishatua. عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة، متفق عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim asema hawatawacha watu kuwa katika kheri, bimaana wataendelea kubakia katika kheri maadamu ni wenye kufanya upesi katika kufuturu, bimaana hachelewi. Jua linapotua tu ashahakikisha kuwa jua limetua, afuturu. Au mwenye kuadhini aadhini na jua kutua, anapoadhini tu basi na wewe pia kufanya nini? Ukafanya upesi kufuturu, usijitie shughuli shughuli nyingi. Wewe futuru, kula hata kama ni tende, kunywa maji, ushafuturu alhamdulillah. Akiadhini mwenye kuadhini maadamu yuadhini kwa wakati. Ama kuna wale ambao pia katika adhana ya magharibi wacheleweshia watu, achelewa achelewa. Kwa nini bwana? Tuhakikisha hakikisha, huyo achana naye, wewe endelea kula tu, hata kula peke yake na adhana yake, wewe endelea tu, wewe kula. Kama bado hajaadhini ongeza pilau, kula kula paka ushibe, alafu ndio yuadhini. Wewe sikutua, piga mswaki wako, ushatawadha, ndio zao punguje swala. Wewe mwachie sasa ndo anze kufuturu. Allahu musta'an. Tuna wale wa alfajiri watu wadhinia mapema kabla ya wakati, na huku jioni wachelewa. Yani hii ni opposite kabisa ya vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichelewa kula daku na akifanya haraka kufuturu, na akasema watu hawatawacha kuwa katika kheri maadamu wafanya haraka kufuturu. Wao wakachelewa kufuturu, huku kwenye daku ambapo ni sunna kulichelewesha, wakaadhinia watu mapema. Na ndio Ibn Hajar akasema walidhalika qalla fihimul khair, khairi ikapungua kwa wakathura fihim shar, na shari ikawa nyingi. Na hii yote hii kuadhini mapema eti kwa sababu ya ihtiyat ni katika bid'a, ni bid'a katika somo. Na kuchelewesha kufuturu pia eti kwa sababu waongojea vizuri usiku ingie, utaingia pia katika bid'a kama vile walivyofanya Mashia, waingia kwenye bid'a. Vyote hivi viwili makosa. Kwa ukihakiki kuwa jua lishatua sasa hivi, si lazima adhana. Adhana ni ya kukujulisha wewe kuwa wakati ushaingia, na wewe wauona wakati ushaingia, waona jua lile hilo lishatua, hangoja adhini mwenye kuadhini mpaka saa ngapi? Ndio pale ukiwa mwituni utangoja mpaka saa ngapi? Uko huko mwituni mwituni huko, jua lishatua bado hakujaadhiniwa, asubiri subiri simba kuadhiniwa ama wanyama pori. Wallahi, mara ya kwanza sisi kusoma hizi hadithi huko nyuma, nakumbuka kama miaka 20 hivi iliyopita au zaidi. Sheikh Ahmed hafidhahullah taala, Sheikh Ahmed Aljazairi alitoa darasa akazungumza kuhusu sunna. Bas, na wakati ule ilikuwa kweli jamaa wachelewa sana kuadhini magharibi, wachelewa sana. Bas watu wakawa wakichelewa vile, watu wakiona jua lishatua watu wala. Mimi nakumbuka kuna mzee mmoja kituita kafiri, makafiri nyinyi, makafiri tungefunga nyinyi makafiri nyinyi, msikitini pale Masjid Ziwani pale saa ikabidi tuipeleke saa mbele kwa dakika 5, maana walikuwa wakichelewa kwa dakika 5. Kwa hiyo tukawapelekea saa mbele, ikawa waadhini kama sisi tunavyotaka, alafu twala na wao wala na sisi, na wao kawa Waislamu si makafiri. Kaja shekhe mmoja khurafi kwenye moja katika redio zao hizi akazungumza, wale hawana elimu, wale hivi wale vile, akazungumza kwa maneno madharau wakati ule. Na ndugu zetu wakapewa nafasi kwenye ile redio pia kuzungumza, wakazungumza wakabainisha kuwa ni sunna, ikawa aibu kweli kwa ile khurafi. Sasa hii hadithi iko wazi bwana kuwa kufuturu mapema ni jambo ambalo lapendekezwa. Basi watu wakashindana. Sasa hebu tupe taarifu ya siyamu nini? Siyamu kirudi katika vitabu vya fiqh vingi, alimsak anil akli washurbi waljimaa min tulu'i alfajr as-sadiq ila adhan al-maghrib. La, Ila ghurubi shams. Sasa hii taarifu ya siyam tu wewe kujibu kabla ya kuingia mahali popote, ila ghurubi shams, wewe ndio soma hivyo. Kwa jua likishatua khalas. Ikiwa mwenye kuadhini waadhini na wakati, basi msubiri, akiadhini wewe kula naye. Lakini ukimwona muadhini mzembe mzembe, mvivu mvivu, amekaa, alafu yule muadhin si hula kabla ya jaadhini, basi yeye kajiwekea kalmati au yuwapitwa kajiwekea na makatilesi pale, sijui na machatini na nini, yeye yuwala yuwala. We kula tu bwana, ngoja paka saa ngapi ale katilesi zake mpaka ashibe ndo akuadhinie wewe. We kula tu, kama vile yeye yuwala na we kula, sababu yeye yuwala kwa sababu jua lishatua, na wewe pia una ruhusa ya kula, kuna makosa yoyote. Na hili liko wazi. وعن أبي عطية قال دخلت أنا ومسروق على عائشة رضي الله عنها فقال لها مسروق رجلان من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم كلاهما لا يألو عن الخير. مسروق سما waliingia kwa Aisha radhiallahu anha kumuuliza maswali. Masruq ni mwanafunzi wa Aisha radhiallahu anha, na walikuwa akiingia min warai hijab, akiingia kwake akimuuliza maswali. Na Masruq julikana kuni yake ni Abu Aisha rahimahullah ta'ala, katika tabi'in. Masruq amuuliza Umm al-Mu'minin Aisha radhiallahu anha kuwa kuna watu wawili wote ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakilahuma la ya'lu 'anil khair, ay la yuqassiru fil khair, kila mmoja hana mapungufu katika khair, bimaana na bidii katika ibada zake, katika khair anayoifanya. Ahaduhuma, mmoja wao, yuajjilu almaghriba waliftar, huyo mmoja yofanya uwepesi, haraka, upesi katika kufuturu na kuswali magharibi. Wal akharu yuakhiru almaghriba waliftar, na mwingine yuachelewa kidogo ile magharibi yake na kufuturu kwake. Faqalat man yuajjilu almaghriba waliftar, mistaki kujua yule mwingine huyu ambaye yafanya haraka kufuturu na kuswali magharibi nani? Qala, akamwambia Abdullah, yani ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud. Faqalat hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasna'u, hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Imam Muslim. Na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda ni katika maulama wakubwa wa sahaba, hivi ndivyo alivyokuwa akifanya. Kadhalika katika hadithi ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema usiku ukiingia upande huu na mchana ukaondoka upande huu, wa gharabat ash-shams, usiku uanza kuingia wapi? Uanza kuingia upande wa mashariki, kwa sababu jua liko mbali zaidi, na upande wa magharibi ndio mchana waondokea. Mtume sana asema wa gharabat ash-shams, na jua likawa lishatua, faqad aftara as-saim, aliyefunga tayari ashafanya nini? Ashafungua. Aftara, hata ukakaa na njaa, faqad aftara as-saim, ushafuturu wewe, kaa na njaa, mtakaa na njaa ngoja, faqad aftara as-saim, tayari amefuturu yule mwenye kufunga. Muttafaqun alayhi. Na hadithi nyingine ambazo amezitaja hapa rahimahullahu ta'ala, zote ni dalili za wazi katika kuhimiza jambo la watu kufanya upesi katika kufuturu, wasichelewe. Na hapa yaweza kuwa moja katika njia mbili: ima umeona lile jua limetua, una uhakika kuwa limetua lile jua, basi una nafasi ya kula pale pale, au yule muadhin aadhini kwa wakati, basi mfuate yule mwenye kuadhini, msikilize adhana ikiadhiniwa, kula, sababu maana yake wakati ushafika. Ama ikiwa mwenye kuadhini kama nilivyotaja yuazembea, bimaana achelewa kuadhini, achelewa sana, basi kama yule hafuatwi, watu watafuturu hata kama adhana haijaadhiniwa. Umenielewa? Muhimu sana ieleweke. Na ikiwa wajua uko mahali watu hawatakuelewa, basi futuru kando kando, usije ukaitwa kafiri. Umeelewa? Asije wale majahili wakakuita kafiri. Kama mfano wake kama kuswali kwa viatu. Watu wengi, Waislamu wengi hawajui kama sunna ni kuswali kusunna, swala yaswaliwa kwa viatu sunna, maadamu vile viatu visafi waswali kwa viatu. Hasa weti akili yako. Najua kuna watu wakisikia maneno haya, mpya hiyo, mpya, si mpya hadithi.
Wewe hujui hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa yuwaswali kwa viatu, kisha Jibril akamwambia vina uchafu, akatoa viatu vyake katika swala, masahaba wote wakatoa viatu. Tuseme kisa maarufa. Kisha akasema Jibril alikuja kunijuliza kuwa viatu vyangu vina uchafu, kaviweka kando. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu fi ni'alikum fa inna alyahuda la yusalluna fi ni'alihim, swalini kwa viatu vyenu. Na hii ikiwa uko mahali waweza kuswali kwa viatu, si katika mabusati. Yani mabusati utachafua, huwezi kuingia hapa msikitini na viatu. Na ukisema basi mimi nitanunua viatu special vipya, kazi yake hivyo kuingia navyo msikitini, utaingia kwenye bid'a sasa, kwa sababu si viatu vyako unaovivaa. Mtume sallam hakufanya hivyo, hakuweka viatu vipya, kazi yake ni kuingia navyo msikitini. Vile vile anavyovivaa ingia navyo. Sasa lakini yaweza kutokea, kwa mfano umekwenda kuswali Eid kwenye musalla, kwenye musalla wa Eid mwaswali uwanjani, hakuna mabusati. Pia hapo bana, kuna baadhi ya watu kiswali kwa viatu pia ni dhiki. Mbona swali na viatu bana? Toa viatu bana. Sasa hapa si tuko uwanjani, hakuna mabusati hapa, tuswali kwenye uwanja, kwenye nyasi na viatu vyangu safi. Kwa nini sitabikishe hii sunna? Lakini tutasema pia ukiona watu mmazuka, wewe vua tu, sio ukaingia katika balaa alafu ukaanza kuitwa kafiri. Sababu watu majahili, watu hawajui dini, hawajui wengi katika watu dini yao. Usije ukaingiza watu kwenye mtihani wakatukana dini bila kujijua, ama wakakutukana na wewe. Hawa watu watakaoambiwe bid'a watakubali bila kuuliza. Bid'a hizi upumbavu uzushi wataweka tu. Wewe mwambie tu, wewe angalia, zua tu jambo, kutoka pale msikitini kaa chini tu. Watu wote watakaa chini. Kuna nini? Wajua watu wakaa, wazee wanatuambia zamani tukae chini, watakaa kila siku. Kama mijidudu vule tu itakutoka pale itakaa chini pia, itakaa nini? Kwa sababu wazee zamani wanasema watu wakae chini. Lakini mwambie sunna, uone ule upinzani atakaofanya pale. Sijui watu wako vipi. Sunna ya kipenzi chake Mtume Muhammad sallam yaleta ushindani. Wengi ya makaburini, kwa mfano, uvue viatu, vua viatu, utembee bila viatu. Unaona hiyo? Unaona? Si sunna. Mtume sallam ndo aliamrisha hili jambo. Muona uzito gani nyinyi kufuata sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini watu wetu wakiambiwa sunna waleta upinzani sana, na wakiambiwa bid'a haraka haraka waingie? Tena yaweza kuwa ile bid'a nzito. Kwa mfano, mkulima maskini, mkulima kamfuga ng'ombe wake miaka mpaka akawa mkubwa, aweza kuja taira. Unajua taira? Watu wa majengo wanasema taira, jitu zuzuzu hivi, zuzuzu, yani jikhurafi, zukazuka tu, maalim maalim kazi yake kusoma soma itima tu, khurafi khurafi. Laja tu lakwambia, wajua kuna maulidi, lete ng'ombe. Wewe wamtoa mwenyewe yule ng'ombe. Wamtoaje wewe ng'ombe miaka yote unamfuga umpata tabu bure? Ankuja taira la kikhurafi ankutolea ng'ombe wako, wamtoa bure. Huyu huyu ukamfuata wewe, ukamwambia wajua bwana, tunajenga msikiti hapa mtaani kwetu, kwa hiyo ukiwa na simiti ukiwa na nyinyi mnapenda kuomba kweli kweli bwana, kila siku simiti sijui nini nini mchanga nini. Ile ya sawa hutaki kufanya. Aja mtu akuchezea akili akutia kwenye bid'a, wewe wafanya. Ndio watu wengi wako hivyo, watu wengi wako hivyo. Kwa ukitaka kutabikisha sunna kama hii na nyinginezo, kuwa makini. Angalia wale watu walioko pale, waelewa, waelewa. Ama ikiwa ni baada ya kuwafundisha, kisha baada ya kuwafundisha pia bado waleta ushindani, sasa tutafanya sababu tushasema. Ingelikuwa hatujasema hapo, kama swala la kuvua viatu makaburini, tumesema we mpaka tumekauka koo, watu hawaelewi. Na kuna wengine wafanye istihza ndani ya makaburi pale, mtu yuwazika yuwafanye istihza. Wallahi alazim, kuna mmoja mimi ashaniambia, hanijui wala simjui, ameniona sikuvaa viatu, mmekuja mmesimama kando tu, kaja mpaka nyuma yangu, fungueni vitabu vizuri, mtavua nguo. Sema hivi, mwisho mtavua nguo nyinyi makaburini. Kamwangalia yule bwana, nikaondoka, nikaenda kwingine kusimama. Akaja hapo hapo pia pale ndipo, endeleeni hivyo hivyo tu.
Kuja kuvua nguo nyinyi. Ah, mbona hana adabu huyu? Haondoka, nenda kwingine. Sasa wewe hunijui, mimi sikujui, maneno haya ya nini ya akhi, ya machafu, wala huniulizi, labda pengine nina katika mguu ndo navua viatu, wacha kuwa sunna, pengine labda ninajipu, chukulia hivyo pia hivyo huwezi kufikiria. Akufuata so akwambia hivi maneno kama ya kuudhi kabisa, yani kama si subra na hawa watu wa bid'a, wewe kila siku utakosana na watu. Wallahi ufanye subra tu, angalie maskini, wa a'rid anil jahilin, mtu mjinga wewe mpuuze tu, ende zako. Sasa wewe wamwambia mtu hivi ili afanye nini? Yani ukimchokora ule mtu wa sunna, wewe atakafanye nini? Akutukane ama arushe mkono ya nini ya akhi? Lakini wako watu wapenda hizi inad na nini na kufanya istihza na sunna. Kwa hiyo baada ya kuwa tushafundisha, basi baada ya hapo sisi hatuna udhuru ya kuacha sunna na kuwa tushaifundisha. Alhamdulillah, maadamu ushaelezewa, wewe fuata. Wewe jukumu lako kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kazi yetu mpaka uondoke hapa duniani umfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kiongozi wako. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.